Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Haleluya. Karibu sana baba. Karibu. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Ni jioni ya baraka ambayo Mungu wetu aliye mkuu sana ametujalia kuifikia jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu kwamba ni wakati wa pekee, wakati wa baraka. Mungu wa mbinguni ameruhusu injili ihubiriwe katika viwanja hivi ili kila mwenye masikio awe na nafasi ya kusikia kila ambacho yeye Mungu muumbaji anakitaka tukisikie. Ninakushukuru sana wewe ambaye uko tayari mahali hapa, hata wale walioko kule mbali ambao wana sauti hii na kufikia ulipo. Ninakualika katika jina la Yesu, karibu katika viwanja hivi vya Tipi ili tuweze kwa pamoja kulisikia neno la Mungu ambalo Mungu aliyekuumba, ambaye siku moja ataitaka roho yako itoe hesabu, azungumze na wewe tena jioni ya leo. Hatuna agenda nyingine, agenda yetu ni moja tu, kuhubiri wema wa Mungu ulio tayari kuponya na kuokoa maisha ya mwanadamu aliyepotea katika dhambi. Na jioni ya leo tunao watumishi wa Mungu ambao wako tayari kutuhubiria.
Twende, twende, twende wote. Kwa Yesu kuna raha tele wapendwa. Twende, twende, twende wote.
Mastajisho watu wanne waje basi hata huko. Sema pole. Sema pole. Sema pole wewe. Pole ndugu. Majuto ni mjukuu. Nalia. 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 Nalia.
Nami nikadhani kwamba simhitaji Yesu, sasa nalia. Nilijiona ni mzuri, nikajiona ninafaa. Nami nikadhani kwamba simhitaji Yesu, mie nalia, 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 nalia.
Okoka leo ndugu yangu, maana hata kuwepo wa kukupa pole. Mwamini Yesu jioni ya leo.
Wote, tucheze wote, twende kulia wote, tucheze wote, twende na mbele wote, tucheze wote, twende na mbele wote.
Weka mikono juu na inua, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Sijaona watu wakimsifu Bwana mahali hapa. Inua, twende na twende. Shangilia. Twende tunayo. Kushoto kulia. Namna hiyo twende mkutano. Twende namna hiyo. Tunazunguka sasa. Twende. Weka kitambaa chako juu namna hii. Zunguka, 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 zunguka. Aha, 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 aha. Namna hiyo. Weka mikono juu namna hiyo. Ale, twende tucheze. Haleluya.
Inua wote mikono juu.
Aha.
Tikisa kiuno na mgongo, usiweke mipaka katika sifa, sifa na utukufu.
Na sasa nakuomba, hebu utulie usikie neno la Mungu mahali hapa. Wachungaji wapo pamoja nasi na washukuru wamefika. Mhubiri wetu wa leo ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Pastor Bryson Kitoi. Yeye atatuletea ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Karibu sana mwinjilisti wetu, na Bwana kutumie kwa utukufu wake. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Asante sana baba mwangalizi, asante sana mtumishi wa Mungu, wachungaji wote na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Mungu awabariki sana na wasalimu wote katika jina la Yesu. Sema Yesu ni Bwana. Sema.
Wamkubali Yesu, lakini matendo yako, maisha yako yanamkataa Yesu. Maana watu waliokuzunguka, dini yako imekuzunguka, inakuambia wokovu hapana, wokovu hapana. Leo natangaza watu wa Sinza, pokeeni neema ya wokovu. Sema amen. Huyu kipofu Bartimayo alipona watu, Kiswahili cha leo wanamwekea kiwingu, watu wanamwekea kiwingu. Huyu kipofu, Biblia inasema hivi, akazidi kupaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alikuwa kipofu, lakini alikuwa na akili nzuri, akili ya kuelewa uweza wa nguvu za Bwana. Alikuwa na akili nzuri za kumuita aliye juu. Nisikilize vizuri, hata kama haujaenda shule hata darasa moja, ukishapata neema ya wokovu, wewe una akili nzuri kupita kawaida, zaidi ya mtu wa chuo kikuu ambaye analewa pombe Anavuta sigara, amezama kwa waganga wa kienyeji. Huyu Yesu akiingia ndani ya mtu, akili za mtu zinabadilika, anapokea ufahamu wa kimungu na uweza wa Bwana unaingia ndani yake. Jioni ya leo kutana na nguvu za Bwana, sema amen. Natangaza tena jioni ya leo, watu wa Sinza, kutana na nguvu za Bwana, kutana na uwezo wa Bwana, kutana na wokovu wa Bwana. Kipofu Bartimayo alipona watu wanamwekea usiku, Biblia anasema akazidi sana kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ninapoendelea kuhubiri Injili, pandisha shauku ya kumwita Yesu, pandisha shauku ya kumtaka Yesu ndani ya maisha yako. Hiyo shauku haitaangalia mjomba amekuzunguka, babu amekuzunguka, rafiki ama wazazi wamekuzunguka. Kazi yako ni moja tu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Weka kando dini yako, weka kando tamaduni zako, weka kando desturi zako. Nisikilize, kwa nini uweke kando dini yako na watu ambao wamekuzuilia usimkimbilie huyu Yesu na kupata wokovu? Sababu ni hii, kwa sababu hakuna dini iliyoangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, wala hakuna mjomba wala kiongozi wa dini yoyote aliyemwaga damu kwa ajili yako, lakini ni mmoja tu aliyemwaga damu, aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote na watu wa Sinza. Huyo si mwingine, yeye anaitwa Mnazareti, yeye anaitwa njia, kweli na uzima, yeye anaitwa nuru halisi ampeaye nuru kila mtu. Yeye anaitwa Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kila anayemkimbilia lazima misiba ya dhambi yote ifutwe, misiba ya magonjwa yote ifutwe, misiba ya umaskini yote ifutwe. Jioni leo nakuletea yeye anaitwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yeye ni mti wa mafuta. Shangilie tena kwa nguvu sana. Jioni leo waenda kuokoka, waenda kuponywa magonjwa yote, waenda kufunguliwa. Huruma ya Yesu ipo mahali hapa. Pendo wa Yesu upo mahali hapa. Uponyaji wa Yesu uko mahali hapa. Yesu anakwenda kuponya roho yako, mwili wako, nafsi yako na ndoa yako na biashara. Yesu anaponya vyote. Sema amen.
Simama mahali ulipo, uwanja mzima. Waimbishaji waje hapa, uwanja mzima, simama mahali ulipo. Nakwenda kufanya maombezi wakati huu, nina muda wa maombezi. Uwanja mzima kule, simama mahali ulipo, kule kule kwenye magari, kule kule kwenye magari, punga mkono juu kule kwenye magari. Nyie wote huko njoni hapa, njoni hapa, mkimbilie Yesu kule kule, njoo hapa na hapa mbele, sogea mbele hapa, hapa sogea mbele. Na usije mwenyewe, mshike jirani yako mkono, mwambie jirani yako nakupenda, siwezi kwenda mwenyewe kule. Mshike mkono. Usije mwenyewe, utaonekana huna upendo wewe. Usije mwenyewe. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono. Uwanja mzima. Kule kule kule. Kule kwenye magari.
Uwanja mzima. Waimbishaji wako wapi? Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Uwanja mzima sogea. Usije mwenyewe, shika watu wawili watatu mkono, washike mkono. Uje hapa. Uje hapa mbele na kwenda kufanya maombezi na miujiza na kwenda kutendeka sasa hivi. Yesu Kristo mwenye huruma nyingi, upendo mwingi sana na uponyaji usio wa kawaida. Uwanja mzima sogea, sogea kabisa huko. Sogea kabisa huko. Usije mwenyewe. Huyo ambaye yuko kwenye kiti msaidieni. Vijana wahudumu wamsaidie, wambebe, wamlete hapa mbele. Yesu anakwenda kumtendea miujiza. Msaidie. Vijana wahudumu tuwasaidie, tumsaidie yule, wamlete hapa mbele. Kisha tunakwenda kufanya maombezi. Damu ya Yesu. Waimbishaji, watu wa vyombo, keyboard, tufanye kazi sasa.
Hallelujah.
Tufanye kazi tena. Uwanja mzima sogea. Na waita tena kule kwenye gari. Usije mwenyewe, shika mtu mkono, usije mwenyewe kule. Wewe ni mgonjwa, uko mbali, njoo hapa.
Hallelujah.
Miujiza inatendeka hapa kuanzia leo mpaka Jumapili. Miujiza.
Damu ya Yesu,
Subiri, subiri.
damu ya
Uwanja mzima sogea.
Yesu, damu ya Yesu,
Sogea uwanja mzima. Sogea huko kabisa. Pale sogea. Fumba macho yako kila mmoja na kila mmoja imbe.
damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu.
Kila mmoja imbe. Kila mmoja imbe.
Damu ya Yesu, ya Yesu, ya damu ya Yesu husafisha.
Weka mikono yako miwili kifuani kila mmoja. Fumba macho yako kila mmoja. Wakati keyboard inaendelea kwa sauti ya chini, weka mikono yako miwili kifuani. Baba Mtakatifu, tazama wanawake na wanaume na waleta kwako jioni ya leo. Waondolee dhambi, waondolee mateso yote na vilio katika maisha yao. Bwana, visiendelee tena. Wapokee jioni ya leo na kuweka burudiko ndani ya mioyo yao. Wewe ambao umetulia kimya, na ukiwa umetulia kimya unasema, mhubiri, leo nataka nisamehewe dhambi zangu zote na kupokea wokovu. Nyosha mkono wako juu, unasema, mhubiri, nataka dhambi zangu zifutwe. Nyosha kabisa juu, usiogope, nyosha juu kabisa. Unasema, nataka dhambi zangu leo zifutwe, nipokee wokovu. Nyosha juu kabisa, juu kabisa. Wewe ambaye umenyosha mkono juu, ukiwa umefumba macho yako, nyosha juu kabisa. Na ukiwa umenyosha huo mkono juu, njoo hapa mbele, hapa mbele. Ukiwa umenyosha mkono juu, njoo hapa mbele, usiogope. Usiogope, njoo hapa. Usishushe mkono wako. Njoo hapa mbele.
Unakwenda kabisa kusamehewa dhambi zako zote. Hapa wasaidie, wasimame hapa mbele yangu, hapa mbele yangu. Endelea damu ya Yesu hivi.
Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Wasimame mstari mmoja na wahudumu wasimame mbele yao.
Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu yashinda damu za wanadamu. Damu, damu, damu ile iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, damu husafisha.
Na kusubiri wakati tunaendelea kuimba.
Hiyo damu ya Yesu,
Unahitaji wokovu, njoo hapa, utasamehewa dhambi zote.
damu ya Yesu
Na wale mlio kule nyuma, kama kuna mgonjwa pale, wagonjwa wote wenye shida mbalimbali, njoo simama nyuma ya hawa waliokuja mbele.
inaondoa dhambi na udhaifu wote, damu inatuweka huru na wepesi.
Wagonjwa kule, sogea hapa mbele. Kama ni mgonjwa unaota ndoto mbaya usiku, njoo hapa mbele. Una uvimbe tumboni, simama nyuma ya hawa. Mstari wa pili wa wagonjwa. Wahudumu wengine washirika,
Ile iliyomwagika msalabani
mpange mstari wa pili.
inayopita ya wanadamu.
Tulia kila mmoja, weka mikono kwa mili kifuani kila mmoja. Unakwenda kusamehewa dhambi zako, mapepo yanakwenda kuondoka, magonjwa yanakwenda kuondoka, umaskini unakwenda kufutwa. Fumba macho yako kila mmoja, na uwanja mzima, na wale wanaosikia kwa mbali sauti hii, wote tuseme maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nimesikia maneno yako
nimesikia maneno yako
kwamba wewe una uwezo
kwamba wewe una uwezo
wa kusamehe dhambi zote
wa kusamehe dhambi zote
na kuponya magonjwa yote.
na kuponya magonjwa yote.
Sasa nakuomba Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu,
Sasa nakuomba Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu,
nazitubia mbele zako, na kuanzia sasa sitatenda dhambi tena, na upokea wokovu ndani ya moyo wangu, na magonjwa yote yasikae kwangu tena, na nguvu za giza na misiba yote na ndoto mbaya kwangu zisikae tena.
nazitubia mbele zako, na kuanzia sasa sitatenda dhambi tena, na upokea wokovu ndani ya moyo wangu, na magonjwa yote yasikae kwangu tena, na nguvu za giza na misiba yote na ndoto mbaya kwangu zisikae tena.
Na kuanzia sasa Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mponyaji wa maisha yangu.
Na kuanzia sasa Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mponyaji wa maisha yangu.
Mimi nimeokoka, sitatenda dhambi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Mimi nimeokoka, sitatenda dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu niangalie wote hapa, niangalie wote, niangalie hapa, niangalie hapa. Yule hajaniangalia. Umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Sasa tunakwenda kukupa zawadi. Nguvu za Mungu zinakwenda kuingia ndani yako. Zikishaingia ndani yako, nguvu ya dhambi haina nguvu juu yako tena, wala mashetani haina nguvu juu yako tena. Hata kama una ugonjwa usio na tiba, unakwenda kuhama. Uvimbe kama ule unakwenda kuhama. Ulemavu kama ule unakwenda kuhama. Tumeelewana vizuri? Tuongezee kwa hudumu hapa mbele, tuweke mikono juu yao. Imba tena damu ya Yesu wakati watu wanajipanga kuweka mikono juu yao. Fumba macho yako wewe ambao umeokoka. Fumba macho yako. Wahudumu tuongezeke hapa.
Wanakwaya, ongezeka hapa. Wanakwaya wote, njoni mhudumu hapa. Njoni mweke mikono juu ya watu. Simama mbele ya watu. Simama mbele ya watu. Simama mbele ya watu. Uimbaji utaendelea kwa sauti ya chini, kisha tutakemea matatizo yote kwa watu, misiba yote, na nguvu za Mungu zitaingia ndani ya watu. Tulia tena, tulia tena kidogo. Wote tuseme ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu. Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Mimi ni mtu mpya.
Mimi ni mtu mpya.
Dhambi kwangu hazipo tena.
Dhambi kwangu hazipo tena.
Sasa nakuomba Yesu, unipe nguvu zako, na baraka zako nyingi zinikalie sasa.
Sasa nakuomba Yesu, unipe nguvu zako na baraka zako zinikalie sasa.
Magonjwa yaondoke, mapepo yaondoke, na nguvu zako Yesu zitawale maisha yangu, Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Magonjwa yaondoke, mapepo yaondoke, na nguvu zako Yesu zitawale maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu, Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Endelea kusema asante Yesu.
Asante.
Wahudumu, weka mikono juu yao, anza kuwaombea sasa. Nguvu za Mungu naziachilia juu yako, nguvu za Mungu naachilia juu yako, juu ya wanawake na ndani yako naziachilia nguvu za Bwana, uweza wa Bwana, kwa mamlaka ulionipa Bwana, nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na mapepo yote, nasimama kinyume na roho za uchawi, nakemea ndoto mbaya, nakemea nyoka, nakemea nge, nakemea simba, simba na joka, shetani na kukemea. Wachilie mwanamke huyu, usimtese tena. Wachilie mwanamume huyu, usimtese tena. Nakemea nguvu za giza, nakemea kansa kwa damu ya Yesu, nakemea mapepo yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho, naachilia moto wa Roho, naachilia nguvu za Bwana. Kemea, kemea, kemea matatizo, magonjwa, kemea na kemea uvimbe wote ndani ya tumbo lako, na kemea kansa, ewe uvimbe, kansa, na kukemea, mwachilie kwa jina la Yesu. Na kemea ulemavu, kiwete atembee kwa neno la Bwana. Nakemea mashetani, nguvu za giza, nakemea majeshi ya pepo wachafu, nakemea majeshi ya pepo wachafu, nakemea majeshi ya pepo wachafu, navunja kila nira, kila pango alilopanda shetani ndani yako, ninang'oa sasa kwa jina la Yesu, nang'oa sasa.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.